Baada ya kuwepo kwa malalamiko mengi ya wananchi ya uchangishwaji fedha ili waweze kupata kadi za watoto za kliniki katika kata ya Namonge, halmashauri ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita, mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela amepiga marufuku uchangishwaji huo unaofanywa na baadhi ya wauguzi ambao wamekuwa wakienda kinyume na taratibu. Akipiga marufuku hiyo, Shigela amesema kwa maelezo ya serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amesema mzazi hapaswi kuchangia gharama zozote kwa wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5, kwani wanaofanya hivyo wanakiuka taratibu zilizowekwa na serikali.
Tunahangaika sana hospitalini, unaenda na mtoto mdogo unaambiwa nunua kadi. Sasa kadi hizo tunataka tujue kwamba ni za kununua au ni bure. Ni hilo tu.
Mtoto wa aina gani?
Mtoto hata wa siku moja unaambiwa nunua kadi.
Ehe.
Unapoenda na mama kama mama, wewe kama wewe, ukiingia kwa manesi, dokta au mganga hana budi kwa wagonjwa au kwa mtu yoyote, ila wanesi kama manesi, ukimkuta amevaa kincha laumu, msemo wa kiongozi aliyesema kwamba mimi naenda wapi, nao wanakata kwamba wewe jipangeni kuzaa, mnazaazaa kama kuku. Hapo anatishiwa na nini nani? Jifunzeni kuzaa. Je, nikiuliza mshahara mnaompa yule mnampa kupitia nini? Kama fimbo iliyoambiwa hapa na kiongozi kwamba shuka ilimchapa mama nikapata huyo mtoto, mtoto huyo ndo anampa mshahara akapate ziki nyumbani kwake. Tusikilizeni na kiongozi, hizi ndizo kero za kuambieni nyinyi.
Kwa hiyo RPC aliposema shuka kumchapa, maana yake ni kuzaa mtoto.
Ni kuzaa mtoto.
Swala kadi za watoto chini ya miaka 5, kadi za kliniki za mama wajawazito kudaiwa ni marufuku kuanzia sasa hivi. Ufuatiliaji uwe kwenda kuwakumbusha kwamba kuna malalamiko yamejitokeza, mnachangisha watu wanaoomba kadi. Maelekezo ya serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia, hawapaswi kuchangishwa wamama wajawazito na watoto chini ya miaka 5, hairuhusiwi. Kwa hiyo fuatilia kwa kuwakumbusha, lakini sio kufuatilia tutafute njia ya kutatua hili tatizo. Hili tatizo halitakiwi hata kujadiliwa kabisa, kama tuna tatizo tuendelee nalo. Halitakiwi kuanzia sasa. Kama mama ulikuwa unatakiwa kwenda kupata kliniki, kupata kadi kesho, nenda bure. Kama zimeisha watafuata kwa DMO. Kama zimeisha wilayani watafuata mkoani kwa RMO. Kama zimeisha kwetu tutafuata wizarani, kwa sababu hizo kadi zinapatikana. Kwa hiyo nataka niwasisitize, tufate sera zinavyoelekeza, tufate utaratibu unavyoelekezwa, tufate sheria zinavyotuelekeza.